Proverbs 12:24. Proverbs 12:24. Please nipatie dakika moja. Proverbs 12:24. The hand of the diligent will rule, but the lazy man will be put to forced labor. Mkono ulio na bidii huwa unatawala. In other words, hard workers, they become leaders. Mtu yote ana bidii huwa kiongozi. Na ndio sababu sikilizeni, Ruto hakuingia upresident kwa bahati. That man, ile kampeni anapiga, natayarisha Kalonzo. Kalonzo, kama utaona hii, maana najua wewe ndio utakuwa the leader of opposition. Yule jamaa una compete na yeye si mchezo. The guy is a hard worker. Very hard. Hebu goja mtaona Ruto hizi vichochoro yote akiwaambia Singapore. Singapore. Mnaonaje Singapore? Wangapi mnataka kwenda Singapore? Hata mtasikia semeni nyuma yangu Singapore. Na sisi tunasema sasa natayarisha Kalonzo. The guy you are dealing with is not joke. He is a hard worker. Hard worker. Na msipofanya bidii anarudi. Si unabii. Ah ah.
Mimi najua nimeambiwa sana ati sijui nilisema. Nasema Nakuru County, anybody kutoka any corner of the country anaweza tembea or they can come to Nakuru County. Na wakuje waongeleshe watu, sio ni sawa? Lakini Nakuru County hakuna space ya fitina. Sawa sawa? Hakuna space ya ukabila. Nakuru County ni Kenya ndogo, tunakaa hapa kabila zote. Kwa hivyo kama wewe unatoka kwenye unatoka kukuja kufitina watu hapa Nakuru, we don't have space for you. Lakini kama unakuja tu kusalimia watu na uuze sera zako, uko sawa. So our warning to you, no fitina, no ukabila, na hiyo madharau yako uache huko nje ya Nakuru. Sikuje hapa kuleta madharau. Na githe tiguo? Ithuĩ twĩkũ? Twĩ two term. Na githe tiguo? Ndũkĩreke nyone na guoko na nĩ ndĩramuona. Very good. Kwa hivyo mnashikilia Ruto, si ndio? Mtushikilie Ruto. Nikimalizia pia pande hii. Lakini wacha niseme pia, nyinyi watu wa Nakuru, kuna kitu moja hamjafanya poa. Nikiangalia MPs, huyu Gadhambi huyu. Gadhambi hata haendi second term. Anaenda third term. Nikiangalia huyu rafiki yangu Gikaria. Gikaria amechaguliwa mara tatu. Hata ni mimi sasa tukasema sasa wewe umegraduate sasa uko university, ingia. Wewe, yeye ndio our godfather wa siasa hii county. Aingie Senate, si ndio? Nikiangalia hapa neighbor KK. KK ameenda term ngapi? Mbili, anaenda ya tatu. Nikiangalia huko Subukia kuna Gachobe, ameenda term mbili, anaomba ya tatu, si ndio hiyo? Nikiangalia huko Kuresoi South mwalimu ameenda term mbili, anaomba ya tatu. Lakini kiti ya governor niki kiuru? Niki 2013 tukaweka baba yetu yule mzee Kinuthia. 2017 mukaweka Lee. 2022 riu onani neke ndihoere. Round hii mshikilie mtoto wenyu, si ndio? Round hii mseme governor ndagucenjio, niguo? Nigetha ngihota guka kuwawekea maji, kuwawekea mabarabara, kuwajengea hospitali, ku make sure stima zimekuja, kujengea watoto shule hapa, ni make sure pia wana
Tukatae siasa ile inakuja round. Hatuwezi kuangusha ile tuko nayo, tukatafute, tukakimbilie ile ambaye mtu anasema ataunda. Si mnasema, mnajua hivyo? Hii ya William ni sure bet ako nayo, na ile speed our president ako nayo. Umeona Nyota program, si pesa imejaa huku? Nilikuwa hapa Nakuru, tumepeana pesa ya Nyota, amepeana huko Nyeri, amepeana huko Isiolo, Marsabit. Jana alikuwa Kisii. Hata yule mtu mwingine nasikianga mkubwa hivi hivi, huyo akajificha, alionekana akililia pahali hapo kwa madizi. Najua Kisii kuna madizi mingi sana. Kwa sababu rais alikuwa, sasa mtu hawezi ngojea rais. Sasa hata tuongoza saa ngapi? Atapata kura wapi? Aya, inyuĩ tigai gũte mbaũ.
Gĩkĩ gĩũthi nĩ kĩarĩre na nĩ kũrĩka kĩrarĩka. Nĩ mũranyita andũ aitũ? Gĩkĩ gĩũthi nĩ kĩarĩ na mũgĩ ndarĩ mũhere wa kĩ wohoro, na no mũthome rĩu membaha musome ikiwa kwa bahasha. Hii imeisha, hii imeenda, hii iliisha, imeenda na William hapa, na ni next year, sio mbali, ni next year. Hii plot ni zenu, shamba ni yenu, hakutakuwa na mtu wa kumtisha. Eh? Na mundu angĩmũthĩnia no mũhũrĩre thimũ kana mũnjĩte. Ũranyita? Kuma ũmũthĩ hii shamba ni ye, na mkae kwa amani na mjue vile mtajipanga section by section. Si hata hapa mtakuwa na haja ya uhusiano. Sisi tutatafuta huko kwa national government ni faida gani inaweza kufanya hii kijiji sasa ikue haraka. Githĩ tũtigũgĩaka na tũrĩme? Tũtigĩaka na tũrĩme. Gavana atashughulikia dispensary, mimi nitamsaidia kushughulikia shule. Ashughulikie maji kwa sababu ako na machine ya kuchibua maji. Mwingine pengine atakuja ashughulikie kitu ingine. I wish you all the best, a peaceful stay, na upendo zaidi among yourselves. Nyinyi mkae kama ndugu na madada, na muendelee kuombea rais. Mkituona hapa mjue ofisi ya rais iko kazi. Okay? Na anafuata, hata nimemtumia message hapa nikiwa hapa. Nikamwambia tuko hapa sasa, tuko Kisima. Kama rais wewe ulikuwa unafikiria utanipata pahali, mimi nimemaliza ile kazi uliagiza. Tuko hapa na generali, akaniambia nimsalimie. Nikiingia gari hivi namtumia picture ya nyinyi mkisaluti. Ni msaluti yeye. Ni hivi ya Bekse. Rais ni fire si fire. Rais ni fire si fire. Ni bwekse bwekse bwekse. Ni noma na nyinyi pia ni noma. Nataka sasa nipewe hiyo program nyingine ya kupeana hii.
Wengi wamejipanga kuja kuzunguka na wametangaza wanaanzia Njoro constituency, constituency ya Charity Kathambi MP. Nataka niwapatie ujumbe wakiwa pale. Munapopanga kuja hapa kwangu Njoro, hapa kwangu nataka amani. Mkikuja na vyama vyenu vya masikio pate, zingine sijui zinaitwa mafia pate, mukae mkijua kwangu ni kwa amani. Wananchi, naomba niwatume hivi, watakapokuja kuwauzia porojo zao, nyinyi kaeni na amani, wacha wapite wakiendanga. Lakini kwangu commissioner, na kuomba commissioner, wale wanasiasa wa fujo, wale wanasiasa wanazunguka Kenya kuongea ukabila, kuongea fitina, mimi commissioner, kwangu wasikuje na fitina na wasikuje na ukabila. Hapa kwetu Nakuru tulisema ina family ya kabila zote. Ukweli ama si ukweli? Mimi nawauliza hivi watu wa Nakuru, sisi ni kabila zote, 42 tribes. Sisi ni tukuja tuuziwe upumbavu ya ukabila? Mko ready? Semeni hiyo hatuko ready hapo. Nani ako ready kwa ukabila? Tunaikemea na tumeikataa. Sasa wale akina masikio pate wakae wakijua hapa, wakuje kwa heshima. Wasalimiane wakipita, na sisi tukaeni na upendo na umoja.
Na wale watu ambaye wanakuja kutugawanya na misingi ya kikabila, hatusiwakubalie. Wamesema ya kwamba ati mwezi ujao wanakuja hapa Nakuru. Tunawaambia karibu, karibu tena sana, wakuje wapige siasa zao, si namna hiyo? Lakini ile maneno wakianza mambo ya kuja kuchochea, hiyo tunaomba Bwana County Commissioner na timu yako ya security hapa Nakuru is very sensitive.
Bwana County Commissioner na security team ya hapa, tafadhali do not allow anybody to come and incite Kenyans. Hapa Nakuru ni Kenya ndogo, kabila 42 ziko hapa, kweli ama si kweli? Tukikubali kwenda kupelekwa kwa hiyo barabara, nyinyi wenyewe mtaona ile mambo haitakuwa vizuri. Kwa hivyo tunataka amani, tunataka mtu akikuja kufanya kampeni zake afanye kampeni ya amani. Sawa, hakuna mtu atamkataza akuje, lakini akikuja wacha aongee amani, apeane sera zake. Lakini akikuja kuanza kutoa matusi, akikuja aanze sijui kufanya nini, akikuja kwenda kuanza kuincite watu, hiyo maneno hatutakubali. All we are just saying, karibu Nakuru, zunguka kila mahali unataka, kulala hapa na ukuje na pesa. Asikuje tena kutuambia vile anatuambia ati yeye anakuja kupeana, ati kutumia, ati yeye anachangiwa pesa. Tunamwambia hata yeye abebe kidogo, ama nyinyi hamwezi, eh? Na si anasema ya Ruto ati ukipewa hiyo pesa usifike nyumbani, eh? Yeye yake anatoa kweli? Tunasema tu hivi tumwangalie, lakini tumwambie karibu sana, wacha siasa. Si namna hiyo? Mimi nisiseme, nisizidi kusema pale, tunawaomba. Na waziri nimeomba watu hawa pamoja na ndugu yangu chairman. Upande huu waziri walikuwa wanaongozwa na wamama na mzee. Wapi wale viongozi walitoka Nakuru? Wapi chairman? Huyu wa Donga, wapi chairman ni mwingine? Yuko hapa pamoja na akina mama. Walitembea muda mrefu sana na wakaweza kwenda kutetea. Nataka kuambia asante sana pamoja na chairman upande hii na your team. I want to say thank you very much kwa sababu walikuja wakakubaliana na wakakubaliana ya kwamba hii kitu ifanywe na ifanywe. Ile kitu waziri tumewaomba, tafadhali nyinyi mkipewa shamba, tafadhali tusiende kuuza shamba zetu. Tunaelewana? Tunakubaliana hatutauza shamba. Tafadhali, hii ni kitu ya muhimu sana. Tusipate shamba alafu anze kuuza kwa bei rahisi. Tafadhali tujaribu kuangalia, the president is resettling us. Let us stay here. Hapa ndio kwetu, tumepata mashamba na kupata shamba ekari 2 na ile ingine ambayo watu wanapata, hapana kitu ya rahisi. Niseme asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Tutakuja kukutana siku nyingine, si namna hiyo? Si mtanialika hapa? Ama tulete rais? Ama tuanze na deputy? Ama tuanze na governor? Lakini governor si yuko hapa. Alafu tulete rais akuje aone mahali watu yake alipeleka. Muko tayari? Tumlete hapa saa hii ama siku nyingine? Saa hii ama next week? Hebu nionyeshe wale wanataka rais akuje hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Sisi tuko pamoja. Ya mwisho, mambo ya pesa. Mambo ya pesa. Si namna hiyo? Si unakumbuka rais alipokuwa kule? Hiyo gavana atawaambia pesa tuko naye. Tunaelewana? Pesa zipo zile rais alisema. We imagine ati unaweza kosa kuangalia rais kwa 2 term. Mtu akupee title deed. Na zaidi na hiyo akupee tena pesa ya kuhama. Ishawahi onekana mahali yote kweli? Kwa hivyo pesa zipo. Dada yangu Susan atakuwa akituelekezea kwa vile itakavyotolewa. Na vile alisema hakuna mambo ya mtu kuingilia hapo katikati. Alisema kila mtu apewe elfu ngapi? Elfu ngapi? Elfu ngapi? Madam Governor atakuja kuwaelekezea ya kwamba pesa zipo, tutakaposikizana vile watakavyoamua hivyo ndio tutakuwa tunaleta, lakini tukubaliane hakuna kuchukua pesa ya mtu mwingine. Kama ni yule ambaye lazima achukue, chairman, utatuambia huyu ndio mrithi wa yeyote ambaye alikuwa ameandikwa, ama chairman kutoka Nakuru. Si sawa?